Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Mkuda mwenyewe. Niko hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo yetu ya kila siku haya, kwa sababu unapoziona hizi sura tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp, na moja kwa moja mimi nadhani tusipoteze muda tupige story hapa na rais wa Wakuda, Muha Twalib. Mzee wangu, nakwaje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh, niambie.
Bwana, naona miguu juu au ndo mvua mvua?
Mvua kwa maana gani? Hamna, ni maisha ya kawaida tu.
Mvua zinawafungia ndani watu. Mambo mengine vipi lakini?
Mambo yanakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Usione uchovu hivi, hali ya hewa imeleta afya kidogo kutetereka. Kwa hiyo tumeamua kupumzika.
Okay. Bwana, kwanza tumekuvamia kwako, lakini pia sisi tumekuja hapa kuja kuzungumza mpira, kuja kuzungumza kile kitu ambacho tunakiona kwenye sekta yetu hii ya michezo. Nadhani umefuatilia kile kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan yale mahojiano ya Azam TV na Fiston Kalala Mayele. Kwako wewe, baada ya kusikia ya kujionea kile ambacho kwa kinazungumzwa pale na mchezaji kwenye ile interview, kuna kitu gani ambacho cha haraka haraka ambacho ulikuwa unakifikiria kwa mchezaji?
Kwanza unajua mimi unajua kazi yangu ni kuzungumza, lakini sio mzungumzaji. Sipendi sana kuzungumza kwa sababu najua athari za ulimi zilivyo. Na unajua ulimi unaweza ukakuletea marafiki na ukakuletea maadui. Lakini ulimi huo huo unaweza ukapunguza marafiki na ukapunguza maadui. Ulimi unaweza ukakupa hela, ulimi unaweza ukakutia kwenye ufukara. Ushanielewa vizuri? Na hata kwenye vitabu vya dini na baadhi ya viongozi wetu wa dini wametufundisha kwamba tujaribu sana kuchunga ndimi zetu. Unaona, mimi ukiniuliza kuhusiana na swala la Fiston, hii swala la Azam TV limetokea juzi tu, tusifanye hii ndo kuwa chanzo. Mimi Fiston tangu nilivyoona anaandika maandiko yake na kusema mwenyewe kwamba atakuwa live sijui nini na nini, nilimuona kwamba ana shida. Nilimuona kwamba ana shida. Unajua kwenye hivi vilabu ama katika taasisi zozote zile za kazi, sio kwamba kila mtu anajaliwa kuwa na furaha. Wapo watu ambao wamefanikiwa, wamepata mafanikio makubwa kwenye taasisi, lakini wameishi maisha magumu mbali ya kupata mafanikio hayo. Na kuna watu hawakuwahi kupata mafanikio makubwa kwenye taasisi, lakini wameishi maisha mazuri ambayo hawajawahi kuishi hata sehemu ambazo wameenda wameishi kwamba wamepata mafanikio. Kwa hiyo Fiston hakupaswa kuwa mzungumzaji sana sana kuizungumzia taasisi ya Yanga. Alipaswa kushukuru kwa kuwa ametoka Kongo, alikuwa mchezaji mzuri na ndio maana Yanga wakamuona, lakini aishi kwa kuamini kwamba jukwaa lake kubwa limekuwa ni Yanga. Limekuwa jukwaa ni zaidi ya jukwaa, kwa sababu hata leo hii pamoja na AS Vita watu wanasema ni klabu kubwa, lakini wachezaji wote waliokuwepo AS Vita impressment yao ni ndogo sana kwa mashabiki na watu wa mpira duniani ama Afrika, kama ukiwa kwenye klabu ya Yanga ama Simba. Hivi ni vilabu ambavyo Mungu amevipa baraka na daraja tofauti. Ukiwa katika hivi vilabu utafahamika, utakuwa na namba kubwa kwenye social medias, watakuwa ni moja kati ya mainfluencer pamoja na watu mashuhuri bali ya kucheza kwako mpira. Mayele ambaye amezungumza maneno yote hayo ni mchezaji ambaye alikuwa kipaumbele kwa kupewa kila kitu Young Africans, na ndo mchezaji namba moja katika ubalozi wa karibu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa nchini. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo all of them, if you need kumsema mtu kwa mabaya, basi pia jaribu kuyatafuta mazuri yake uyaelezee. Mimi sio muumini wa kumsubiri mtu akosee ndo nimwambie. Inabidi siku umwambie amepatia, ndo uje umtafutie siku umwambie amefanyaje, amekosea. Sijui unanielewa vizuri. Sasa hiki ninachozungumza si kwake tu, hata kwako. Mimi nina ushuhuda wa vitu vingi sana. Mimi nimewahi kutoka Azam, nimepita Clouds, Nimepita maeneo mengine mengi, lakini sikuwahi kuzungumzia hayo maeneo. Sio kama nilikuwa na furaha. Zipo sehemu ambazo nilipita nimeona kuna shida, lakini zipo moment ambazo na furaha. Sasa bora ukazungumza zile zina furaha, zenye furaha, zinaweza zikakujenga zaidi. Umeelewa? Lakini sisi tumeona kwamba mtu akumzungumzia mema ni maiti tu, hata kama kakudhuru, hali ya kuwa kwamba hatakuja tena duniani. Tunasahau kwamba kuwazungumza vibaya watu ambao unaendelea kuishi nao ni mbaya zaidi kuliko marehemu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana ndo tamaduni za kwao ama ni huruka yake, lakini pia mimi namtafsiri kama ni hatua za kuishiwa, kwa sababu ukiwa mlalamikaji sana work rate inapungua. Kwa hiyo naamini kwamba ni hatua za kuishiwa. Ni mtu ambaye kama amesha count ameona kwamba my stages is out from this football game, niingie sasa katika eneo lingine. Na inawezekana kuna mtu amemwaminisha kwamba Watanzania ni watu wa mitandao. Kwa hiyo ukijaribu kuongea ongea you're still alive, kitu ambacho si sahihi. Tuitumie mitandao katika njia sahihi. Hamna kitu kibaya mimi ambacho nawaambiaga watu sikipendi. Kitu ambacho sikipendi kwamba una post kitu alafu katika comment 200 ambazo unazishangilia kwamba watu wamecomment, 180 ni matusi wamekutukana. Maana umekosea, kwa sababu hao wote hawezi kuwa na chuki na wewe. Wapo watu ambao wamelipima kwa uzani wameamua kutusi. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kuna vitu viwili, bora ukae usiwe mtu wa mitandao, au bora uwe mtu wa mitandao katika njia sahihi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nakuelewa. Kitu kinachofanyika kwa Fiston Kalala Mayele, kuna baadhi ya watu wanasema labda kwenye uongozi wa Yanga kuna tatizo, wakijaribu kuhusishanisha matukio kama ya Faisali, Bernard Morrison. Unafikiri kwa mtazamo wako wewe, kwa haya matukio ya Faisali, Bernard Morrison na hichi anachokifanya Mayele sasa hivi, unafikiri kuna shida sehemu kwenye upande wa Yanga?
Yanga walikuwa na matatizo asingefanikiwa. Kwa sababu tukisema matatizo ambayo tunaweza tukayazungumza nje ni matatizo ambayo yamevuka 70%. Yameenda kwenye 80 mpaka 90. Lakini matatizo kutoka 50 kuja kwenye 25 kwenda kwenye 50, hayo si matatizo, hizo ni changamoto. Wewe unafanya kazi kishamba leo hii, kuna vitu unakutana navyo asubuhi, ridhiki navyo unavyoingia kazini na mpaka unavyotoka. Lakini mnakwenda. Kwa nini mnakwenda? Mnakwenda kwa sababu unaamini kwamba hii misukosuko ipo, ndio watu wanasema ile misukosuko ndio mwendo wa ngalawa. Unanielewa? Lakini sasa ukisema eti Yanga wewe perfect moja kwa moja, hapana. Man City hawajakamilika. Tushaona zaidi ya mara mbili mara tatu hapa wanapigwa kwenye makesi ya financial fair play. Last season tulikuwa tunazungumzia Manchester City ambayo tulikuwa tunaamini inaweza kaja kupula point almost 15 zikaja kuwanufaisha wengine. Uongo kweli? Lakini the end wamemaliza kwa mabingwa. Unaona? Sasa haya mabarua sijui ya FIFA sijui nini ni sehemu, ni stages katika maisha ya kuendeshaji wa hizi club. Hizi club zinatumia hela nyingi sana. Sometimes unafikiria hata wewe unavyoendesha kwenye familia yako, maisha yako ya kawaida tu ya kila siku, unaona kwamba unamwambia mkeo, baada ya kukununulia wewe abaya, kwa nini hii hela tusimnunulie mtoto afu kidogo tukala? Mimi nitakununulia siku nyingine, mvumilia. Umeelewa? Sio kama kuna kwa hakuna hela, lakini budget zinakuwa ziko confused. Mna majukumu mengi, yote yanahitaji pesa. So you need to live about money. Naitumiaje pesa hii na mkaiishi? Hivi ndio vitu ambavyo vinahitajika. Umeelewa? Sasa leo hii mchezaji anapotoka kusema kwamba maneno yake ndo yawe ndo kama tuamini hivyo, hapana. Hapana, si hivyo. Yaani mimi nikwambie, yani tunaweza tukaongea huko hata watu wengine ambao wanamtusi rais. Unaona mambo yanakuwa ni mengi, hakuna taasisi ambayo inakwenda bila changamoto. Hamwezi kupita katika barabara iliyokuwepo safi. Ushanielewa? Vitu vingine ni vinabaki ni vya kuvumiliana tu. Ukitoka sehemu unaona kabisa hapa nimetoka, lakini sipaswi kusema, napaswa kuvumilia. Sijui unanielewa vizuri?
Kwa stage ambayo amefikia Fiston Mayele, ni mtu ambaye sasa hivi alitakiwa aonyeshe uwezo wake uwanjani.
Tunaweza tukasema kwa lugha rahisi kwamba mpira wa Misri umemshinda ama kiwango chake ndio kimeshafikia pale.
Sina takwimu za Mayele Misri yukoje na amefunga goli ngapi na nafasi anapata vipi. Kwa sababu inawezekana ukawa usifunge, lakini kama unacheza kila siku maana yake kuna mchango unao. Na inawezekana ikawa usifunge na ukakosa nafasi tukasema kwamba labda umeshindwa mpira. Mimi nasema ni ulimbukeni tu. Mayele tangu anaishi hapa ni mtu wa mitandao, ni mtu wa majigambo, anapenda kujisifu. Umeelewa? Na inawezekana tukasema pia ndo tabia ya Wakongo, japokuwa hatuioni kwa Lomalisa, maana mimi sijawahi kuona interview ya Lomalisa. Umeelewa? Sijawahi kuona interview ya Baleke. Unaona, ukiziona mfano ni za kawaida tu. Nazungumzia game attachment ni hivyo. Bangala, Juma Shabani, hao watu wameondoka, hao wawili niliowataja wameondoka Yanga, tunaweza nikasema wameondoka wakiwa dhalili. Wamekuja wakiwa bora zaidi, lakini wameondoka kama vile hawajafanya kitu. Umeona, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alitoka front kuzungumza na Bangala yupo anacheza Azam FC. Umeelewa? Lakini tumeona Faisal akiondoka Yanga akisema, ushanielewa? Binafsi niseme tu kwamba tusiitumie mitandao kuwa kama ndo fimbo za kwetu sisi. Watu wengi wanakosea, even sisi waandishi wa habari hatuitendei haki mitandao ya kijamii. Tunaamini kwenye followers, tunaamini kwenye kutengeneza upepo, sijui ndo mnaita kiki, lakini ndo tunaharibikiwa. Kwa hiyo tusimtafsiri yeye na uwezo wake wa kiwanjani. Uwezo wake wa kiwanjani wanautafsiri walimu. Lakini tuseme tu kwamba ni mtu ambaye hayuko sawa sawa. Anayoyafanya si mambo ambayo mujarabu.
Tumeshuhudia kwenye hii miaka miwili Bernard Morrison akifanya hivyo, lakini baadaye akaenda alikoenda akarudi Yanga. Kuna possibility yoyote ambayo unaiona kabisa whether Fiston Kalala Mayele akirudi Yanga ataweza kuwa Fiston Mayele yule? Na unatoa nafasi gani kwa uongozi wa Yanga kutaka kumrudisha mfano Fiston Kalala Mayele? Itakuwa ni jambo sahihi kwao?
Bernard Morrison usimfananishe na Mayele. Kwanza mimi naona Bernard ana akili kuliko mtu mwingine yote. Bernard is just a comedian. Mara nyingi sana huwa anafanya makuzi. Na hata ukiangalia sehemu aloisema Yanga vibaya, alikuwa anachekesha. Umeelewa? Mimi nakumbuka kauli yake moja siku anatambulishwa Simba, anasema nipo kwenye University of Football. Umeelewa vizuri? Lakini kusema University of Football, Simba ni university? Sio university. Umeelewa? Lakini ametoka Simba amekwenda Yanga. Aliwahi kuizungumza vibaya Simba? Ametoka Yanga amekwenda Simba, aliwahi kuizungumza vibaya Simba? But ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. Lakini ni mtu ambaye anapenda kuishi kwenye masiara. Mcheshi, anapenda masiara. Hiyo ndo lifestyle yake ambayo amejichagulia, kitu ambacho si kibaya. Na ndio maana amekuwa na marafiki wengi Tanzania. Amekuwa anajua mashimo mengi Tanzania. Umeelewa vizuri? Ukiangalia kwamba ni mtu ambaye yuko makini, angalia hata lifestyle yake, ana NGO ambayo inawezesha watu, sio vitu vya kawaida hivi kuvifanya. Umeelewa? Fiston anavyoongea yuko serious, anatuhumu. Unaelewa maana atuhuma? Anatuhumu. Fiston, kama watu wangekutana na wapare wapenda kesi, this time kuna jalada liko mahakamani.
Lakini wanasema usife na tai shingoni.
Hakuna maneno hayo. Mimi nakwambiaje, unajua wewe unashindwa kunielewa. Sijasema kwamba Yanga ni wasafi. Lakini hakuna mfanyakazi anayofanya kazi sehemu clean moja kwa moja. Mfanyakazi alikuwa anafanya kazi sehemu nzuri moja kwa moja ni Yesu na Muhammad na mitume mingine. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Mungu na alikuwa anaagiza Mungu mwenyewe. Mungu sio mchafu. Kila alichokitoa alikuwa anakitoa kwa uhakika. Lakini sio sisi tunaotumana huku. Utaupata mshahara mkubwa, lakini kazi inaweza ikaja kuwa na mateso kwako. Kazi inaweza ikawa isiyo na mateso, lakini ukapata mshahara mdogo. Zote ni changamoto. Tunafanya kazi na mandugu wa mabosi, tunafanya kazi na marafiki wa mabosi. Wote ni sehemu ya shida. Unafanya kazi na watu wavivu, hawapendi kufanya kazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukitoka sehemu ndo useme kila kitu tena. Kwa sababu anachokifanya Mayele ndo cha Haji Manara. Hakuna tofauti bro.
Usemaji.
Nakwambia vipi? Anachokifanya Fiston Mayele na Haji Manara Vipo kwenye njia moja. Manara alivyotoka Simba, Simba alikuwa salama.
Majina kibao.
Hatujui sasa hivi kama akiondoka Yanga, Yanga kama itabaki salama. Kwa ndio tabia, unaelewa? Inavyoonekana kwamba Mayele alivyotoka Vita, labda alitoka kwenye timu ambayo yeye mwenyewe kaipima kaona ni ndogo, hawana cha kusemwa, ndio maana hakusema. Lakini kaona movement ya Yanga ni kubwa, ni hivyo. Na ndio maana hata wao wamemkalia kimya. Sasa huwezi kufanya comparison. Ndio maana nikakutolea mfano, nikakwambia alichokifanya Haji alivyotoka Simba na Mayele, vyote vinalingana na ni tabia mbaya. Si tabia katika tabia njema za binadamu.